My good friends, let me tell you something here ambayo mtakuja kuniambia if kama itafanyika au la haitafanyika. Lakini I know today I'm telling you this thing real, itafanyika. Number one,
Kwa sababu
I still don't know what Fred is trying to investigate. I still don't know. But let me tell you, huyu mama anaitwa Chiriku. Chiriku, huyu mama amenibo. Huyu mama kama wanawake wote wanafanana kama huyu mama, hakuna mtu ambaye anaweza tamani kuoa. Let me tell you. Hakuna mtu anaweza tamani kuoa. Ukipata mtu msichana, yani huyu mama ako na mguu ndogo ndogo, alafu matako yake inakaa kama bakuli hot pot, alafu mapua inakaa kama Sadmira, not Sadmira, inakaa kama indicator ya tractor, inakaa kama indicator ya tractor. So this kind of person, such kind of a woman, my friend, ukioa utatamani uzikwe hata before ukufe. Let me tell you something here. This woman, huyu anajiita Mama Hilda. This woman is innocent. Hatuwezi jua sana kama yuko innocent, maybe yeye alienda mwenye, maybe alienda, no, I don't know. Ama alitoka tu ili hii kesi sijikuje kumshika. Alijua kitu anafanya. Kuna uwezekano alijua kitu inafanyika, ndio akaleta dada yake mdogo. Na dada yake mdogo maybe hakuwa aware ya kwamba kitu kama hii itafanyika. Ni kama maybe unaweza pata kama uketeka alishaongea na ule wa kina Bravo, akamwambia utapata dada yangu hapo. I don't know whether it's the wife, I don't know. Utampata hapo. Mbali na hapo, maybe huyu caretaker hakuwa anajua kitu ambayo itafanyika hapa. Unaelewa? So huyu soja kusema kweli ni soja ambayo inakaa mlevi. Ukipata mtu, okay, unajua ukipata, let me say something. This is just an example. Mimi najuanga wale wanakuanga wamenona na kuna miaka kidogo. Inamaanisha ukiona mtu ambaye amenona na miaka yake ni kidogo, unaweza pata mtoto amenona, amenona mama, inaitwaje? Ma lips. Hizi ma lips imekunjana hivi kama chupa ya Guinness imekunjana hivi. Hii kaa hapa imekuja imefukana na hapa mapua. Hii element hii mnyama kwa element hapa imekuja imefunika na mdomo mapua hapa. Hapo masikio imekuwa ndogo ndogo, alafu hizi kanyama hivi imekuja kakufunika masikio hivi, alafu tumbo imefura, alafu matako imekuwa kubwa, alafu tumbo imekuwa mbele kubwa, alafu manisi inashikana na nisi ingine. Ukiona mtoto kama huyo ama mtu kama huyo, alafu ujiulize, unapata kuna miaka kidogo, hata kama miaka 20 something ama 22, 23, na kuna miaka na kuna tumbo kubwa hivi kama na kichwa kubwa, utapata kama mtu kama huyo hayuko normal. Hayuko normal. Hiyo kwa hiyo the way amenona, hiyo kunona imechukua akili zake zingine, imepotea nayo. It's not normal person. Na hana pesa. To make it worse, sasa amefura tumbo tena hana pesa. Bali yule anaitwa boss bandia. Akili yake haiko sawa. Hako normal, hako abnormal. So huyu soja ni kama akili yake pia haiko sawa. Ako tu sawa kwa nini? Unajua hata ukiona mtu ni mrefu zaidi, hana mtu kama Goliath wa Bungoma, mtu anadhani oh, ni mrefu, mrefu, anataka kuzana, unazana ugonjwa. Unazana ugonjwa bro, my friend, unazana ugonjwa. Mtu gani abnormal? Mtu gani normal ako na mguu kubwa kama kapera?
Mguu kubwa kama mguu ya elephants, hakuna viatu ambayo inaweza mtesa. Alafu unasema huyu ni binadamu. Huyo sio binadamu, my friend. Alafu what are you bringing? Kama wewe ni mrefu, ni unaleta nini kwa maisha ya watu? Kuangaliliwa hii sasa unaona kama uko you are marketing. You are marketing what? Omera bwana, wacha nikwambie, si kumadharau mtu, lakini wacha tuseme ukweli. Huwezi pata mtu amenona kama nguruwe na ako na miaka kidogo, anakaa kama boss na hana pesa. Hiyo ni ugonjwa, akili zake huyo kunona kwake imeenda na akili zake zingine. Let's proceed. Huyu soja akili yake haiko sawa, because this was a well planned deal, lakini soja hayuko hapo ndani. The thing is, this thing is between the two sisters and the Bravos team. So if you say Soja is included here, we are going to lie to ourselves. You are going to lie to yourself ya kwamba Soja yuko kwa hii deal. Soja hayuko kwa hii deal, hayuko kwa hii deal. Ako mbali sana kwa hii deal. Yeye maybe huyu Chiriku alijua huyu Soja anatu betray. Na my question is, why Chiriku know this studio very well? He knew this studio because this is the first studio wakati walikuwa wanapigana na Sina Dave na Fred, alijua hii studio before. So these people kukam hapo juu si a big deal. It's not a big deal. Maybe the Chiriku ameletwa na Chiriku. So let's, if before I conclude, I know and I know and I know very well that this woman Chiriku is involved in these matters, is involved in this case. And Senior Dave, you need to take this thing serious. And it's kwa sahi, I don't know whether Chiriku can produce as Bravo. I don't know. Is she going to give us Bravo according to your senses? I don't know kama atatoa yeye. Lakini let's just hope for the best. Kwamba unajua huyu jamaa, unajua saa zingine hata kama uko na bibi, usikuwe mnazoeana sana, hata kama ni girlfriend. Msikuwe, people need to have gaps. Need to have some gaps. Mtu amezoeana Fred hadi anaona kama Fred ni takataka mbele yake. Mimi kama nakwambia, mimi ningekuwa huyo, natoa sura ya kazi, namcharaza makofi, shaga shaga, alafu namwekea bangi, wewe ndani nje, shika na bangi. Na I can punish you. I have so many to punish a human being. Mtu akinikosea, I have so many ways to punish you. Hadi ikuwe girlfriend, I have so many ways to punish you. Ikiona kama unakuwa indiscipline, I have so many ways to punish you. Na kuwekea bangi, wewe umeenda. Na hivyo ndio unaenda na sikutoi. So Chiriku, think before you talk. Fred, take that thing serious. And I know justice itapatikana. Baba Dave atapatikana, Jared atapatikana. Otherwise, my good friends, subscribe. Don't forget to subscribe.